Changamoto kubwa ambayo inakufanya usiuze bidhaa zako, mojawapo ni kutopata wateja sahihi. Kutokana unapofanya matangazo mitandaoni, lazima uwe na mfumo ambao utakusaidia kuweza kuchuja wateja, ili kujua wateja ambao wapo serious na kujua wateja ambao hawako serious. Bila kufanya hivyo, itakupelekea kupata wateja ambao hawako serious na utatumia nguvu zako kuwauzia kwa watu ambao hawana uwezo wa kununua bidhaa au huduma yako, au hawatonunua kabisa, aidha wanazo pesa au wasiwe na pesa. So kuna mfumo ambao unatumika mtandaoni ili kuweza kuchuja hawa wateja, na nitakuonyesha mfumo huu unatumikaje, ambapo nakusaidia kupata taarifa za mteja ili kuweza kujua yupi ni mteja sahihi kwako na yupi si mteja sahihi kwako, ili kufocus nguvu zako kwa mtu ambaye ni sahihi, ili uweze kufanya mauzo na kuweza kumsaidia mteja wako kutatua changamoto zake na wewe uweze kujiingizia kipato. So tuangalie huu mfumo jinsi gani unavyotumika kuchuja wateja, kuweza kupata wateja sahihi na kuweza kuondokana na wateja ambao ni wasumbufu, ambao hawataweza kununua bidhaa au huduma ambayo unaiuza.
Hii ni sales page kwa ambao wanauza bidhaa za afya. Tanisamee kidogo, screen inaonekana kwa mbali. So kama unavyoona kule juu tatizo hapo tumeweka shuhuda kuonyesha kwamba njia zetu zinafanya kazi, lakini chini kama unavyoona kuna fomu ya huduma. So hayo maswali ndio yanaturahisishia sisi kuweza kuchuja wateja, kujua wateja wapi sahihi na ipi sio sahihi. Lakini pia tuna sales page hapa, umeona bidhaa za kawaida. Hii tumemtengenezea mtu kwa ajili ya Valentine na akaweka bidhaa zake za Valentine, lakini pia akaweka bidhaa kutokana na huduma ya michezo. Lakini pia ukishusha chini utaona kwamba kuwa kuna fomu ambayo mtu anajaza kujua mteja yupi sahihi, lakini pia inatuwezesha sisi kuweza kupokea oda na kuweza kumhudumia mteja. Kama ulivyoona, hizo ndio sales page. Kazi yake ni kuchuja wateja na kazi yake pia ni kuuza bidhaa direct, ambapo kazi yako ni kupokea oda katika WhatsApp yako, kupokea wateja ambao ni wako serious. So hizi sales page kwa mtu ambaye anafanya biashara network marketing ni muhimu sana sana kwa kweli, kwa sababu zitakusaidia kujua wateja ambao sio sahihi na wateja sahihi. Lakini pia hata wewe ambao unauza bidhaa ambazo sio za huduma, bidhaa kama hizo tulielekeza, labda nguo, vifaa vya simu au vyombo au labda whatever tu, hiyo bidhaa yote ambayo ipo katika mfumo wa community business, unaweza ukatumia sales page katika kuchuja wateja, lakini pia unaweza kuweka bidhaa zako pale ukawa na promote direct kwenye mitandao, and then watu wanapochagua, maana yake kwamba wewe kazi yako ni kupokea tu order na kupokea malipo na kumpelekea mtu. Sasa kama unataka kujifunza namna gani ya kutengeneza hizi sales page, tuna program maalum ambayo tunakufundisha hatua kwa hatua namna gani ya kutengeneza sales page kutokana na biashara ambayo unayofanya. Lakini pia kama ukitaka labda sisi tukutengenezee hizi sales page, tuna huduma ambayo zipo ambazo tunaweza tukaongea and then tukawa tunakutengenezea sales page kutokana na biashara yako, na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuhitaji. So unaweza kutuma ujumbe sasa hivi ili kuweza kupata utaratibu huu, then tutakuelekeza kwamba ni namna gani unaweza kutengenezea sales page. Au pia unaweza kuwasiliana nasi kupita namba hizo hapo chini, au ukienda kwenye link hapo kwenye description unaweza kuwasiliana nasi then tukakupa huduma ya kuweza kutengeneza hizi sales page kwa ajili ya biashara yako, au kuunganisha katika program ambayo itakusaidia kuweza kujifunza kutengeneza hizi sales page katika biashara yako bila kuingia gharama ya kumlipa mtu yeyote.